Asking her questions, umepata ngapi, umetumia ngapi na umebaki na ngapi, tukusaidie. Hataki, anapangwa na wale nao wale wanachora deal ya kumsafisha hiyo pesa yote. Huyu mama mi naona atakuja anti abaki msoto, akose kusaidiwa tena, atakuja alie aseme alikoniwa akiwa huko India na pesa zote zitaenda. That is what atasafishwa yote.
Unajua the funny part ni watu wanasema hivi hivi, ndo walikuwa wanasema ati MC Chris yeye ndo alimtuma nani Kiragu, eti oh, alijua Kiragu ako India, so akamwambia Kiragu, si uniangalie huyo mtoto, uniangalie huyo Mama Gift. Alafu ndo after yeye ameenda kuangalia, ndo picha imebandikwa na MC Chris. MC Chris na yeye ni nani alimwambia bandike hiyo picha akianza kuomba mchango? Cause mchango ilikuwa ni jana. Anaitwa Karagu, mi sijui anaitwa Kiragu, sijui, bora tu mnielewe wapenzi wangu,
Na, bora mnamuelewa huyo mtu yeah.
bora mnielewe because mimi hiyo jina bado sijainukuu. Unaona kwa nini alipopatiwa picha immediately amekimbia kwenda kuibandika? Oh, in the name of God Almighty Father Jehovah Witness, oh, we have a kid here, Gift is in ICU, let's pray, tutamfanyia mchango. Kwa nini na yeye alikimbilia mchango? Hata Chris yumo, MC Chris pia yumo guys, msimtoe.
Yeye yumo ile group yenye ilikuwa siku hii. Story ya Mama Gift ilileta mambo mingi sana. Nasikia kulikuwa na group ya kwanza, watu wakatoka kwa hiyo WhatsApp wakaingia WhatsApp group ya pili. Yes, that is the
Alafu Chris coming and complaining eti oh, mimi nilichoma gari yangu mafuta nikakuja ni nani alikutuma?
Unafikiria anafanya bure?
Wakati kama juzi si
Unafikiria anafanya bure? Nyo, unajua mchezo wa town.
anapata kidogo kidogo, amekimbia, yupo Nyeri, ameenda kwenda kwa Turufena. Tunakutumaga, sio mwenyewe ndio unajipeleka, then why you complaining? Tukikwambia pia mwenyewe unakulia hapo ni urongo. Unajua kuna watu wengine wanatumanga pesa nyingi. Unaona hata Chris, unaona hiyo picha alibandika, Chris alikula pesa nyingi sana. Ni vile hao wamama huwapendi kujitokeza because wanaogopa kuanikwa. Hao ni wanyongi wa MC Chris. Wale wanyongi wa MC Chris wako wengi. Anawambia okay, wacha ni kusupport baby, anatumiwa 100K, mwingine anamtumia 50K. Unafikiria ile lifestyle ya MC Chris ni ya kufanya kazi yake mwenyewe na jasho yake? Subutu.
Oh, hiyo sio lifestyle yenye mtu atasema anakuwaga na biashara anafanya.
Yes, ndio maana any opportunity ya kigeni ndio yeye amechukua.
Laila, mchezo za town
Any opportunity akipata tu kidogo hivi misleki, ndio yeye amechukua. Pia mwenyewe sijitoe, msijaribu kumtoa hapo.
walishakulia. Sasa hii sasa ni kama wamekorogana, hawaelewani. Nadhani wamekosana kwa WhatsApp group. Sasa kila mtu yaongea lugha yake.
Kuna wengine wanapesa na wengine hawapewi. Exactly.
Labda wamekosania, labda komiti ya huko ndani imeko. Na Priscilla Waimani yako wapi?
Anti tunasema kwenye kichinjio, anti, unaona kwenye kichinjio kukosi damu.
Yeye sijajua eh. Yes.
Sasa hii ya Chris ni hiyo, tuseme ni hiyo damu juu enyewe mambo yanapitia kwake. Simtetei sana, lakini nasema yes, anakula, lakini mimi hii ya Mama Gift, hii ya picha, alitoa picha ili watu waonekane vile mtoto ako in a very bad condition, ndio watu waendelee kutoa pesa. Hapo hapo simuingizi Chris. Makosa kubwa ni ya huyu mama na ule ambaye anamcoach. Juu kama Chris pia ako.
Tutajuaje kama hawakukuwa? Si wacha nikuulize wewe msoo.
Aha.
Wakipanga hii kwenda ile safari, ni nani na nani walikuwa wamekaa wakapanga? Wakisema sisi kwa sisi tunaenda kutembelea Mama Gift, ilianza na akina nani? Ilikuwa kikundi kikubwa cha watu, si ndio?
Yeah.
Na kuuliza, hiyo haikukuwa tayari komiti ambayo imesema sisi tutashikilia huyu mama mpaka afike India, si ndio? Hicho kikundi kikienda kikipunguzika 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 mpaka imebaki watu wangapi ndani? Karibu watu watatu wanne, majina nne ndo zinatajwa, ni Chris, nasikia tu Chris, Kiragu, Mama Gift, si ndio? Kila mmoja kumbuka ni competitor wa mwenzake. Kila mtu anajaribu kueliminate mwenzake atoke ndio apate.
Ndio kuvuruta kwake eh.
Yes, walianza kikundi, kijiulize kwa nini mpaka ule pasta alijitoa. Pasta mwenyewe aliona he, huku kuna mambo mingi, bora mi nishatoa.
Kiragu anataka kuvuruta watu wa Facebook awaboronge. Huyo MC Chris anataka kuboronga watu wa TikTok.
Exactly. Kila mtu anataka pale akulie.
Wanajua territory zao. Eh.
Ati wanafanya charity, hii si charity, and if they're running a charity, it should be coming from their pocket, not from the people's pocket.
Mimi nikimsikia Karangu pale. Anti umemute.
Wewe peke yako mso, hata mi nikimsikia tu mahali unajuaga tu.
Ongeni, naongea na mtu hapa background.
Oh, mimi nikimsikia Karangu pale nasikianga tu kitefutefu. Yani hata siwezi.
Mboka iliharibika mpaka walikuwa ukumbuki wakisengenya wakisema hii pesa ilikuwa inafaa itoke mingi, watu ndo waliharibu. So if you're saying that ati hii pesa ilikuwa itoke mingi, watu waliharibu, what does that mean? Kuna mtu mwenye yeye kwake anaichukulia hii ni mboka, achukulii kwamba there's a sick child at play. They are not even considering the sick child. Sasa saizi by the time now they are considering the sick child, mchezo ulishachezwa. Mchezo ulishachezwa kitambo. Watu waliweka, kama kuna pesa ziliwekwa kwa mfuko, nyinyi jueni pesa ziliwekwa kitambo. Story inatoka baadaye.
Nyingi. 'Cause hakuna vile huyu Mama Gift angekuwa hakuna pesa wala angekuwa na walilia na kiwaomba msamaha, but now the money is there, so saa hizi ni watu wapige panganga, lakini neno bye.
Yes.
Lakini wacheni kuambie kitu hapa hivi, hapa macartel wasiachwe nyuma, na hata huyo Mama Gift ni tamaa ya pesa, because akiangalia akaunti yake na read six figures, na sasa hiyo ukiangalia hata ulikuwa huna hata ndururu. Kwani watu wangapi wanaekanga watoto wao kwa streets wakiwatumia? Yeye ati atakuwa tofauti gani? 'Cause kama unaenda unaanza kugoogle picha unatumana, hiyo ni nini jamani? Tuambiane ile ukweli, kwani nyinyi hamuioni kama ina kasoro?
Unajua hapo walikuwa wanajua akituma ile picha MC atakuja ajitolea atoe pesa. Pesa ilikuwa sasa, inamaanisha hiyo picha ikitumwa ilikuwa ni pesa itoke mob mob sana, but nyinyi mlikuwa wajanja, mliinvestigate.
Tangu ulikuwa uko sana.
Sijui ni nani aliinvestigate akajua hiyo picha ilikuwa ni ya Google.
Ni nani Mwiti? Tom and Jerry?
Tom and Jerry alisema kuna patie mic.
Yes, how are you?
Fine.
Host, mambo na wageni wote.
Poa.
Ah, unajua kitu yenye kurealize juu unajua if someone has like kama mzazi wako amekuwekea some altars, yani kwa Kiswahili si tunaita boyoyo, yani wamekuweka we umekuwa boyoyo, si ndio? Sasa those altars, they are very strong, so even if you do what, haiwezi change anything, but the mother and the au watu wenye wako nao ndo wana benefit over the baby. But if you are spiritual, it is when you realize the baby has strong altars, and those altars are very old. You cannot fight it physically, or the doctors cannot heal that. It is through prayer. So hiyo ugonjwa huyo mtoto hata anaugua hizo maugonjwa zote, Mama Gift knows everything and she knows the benefit and everything that she got from the baby. She's the only one knows, because those altars that are inside that baby, she's the one knows.
If it is Tom and Jerry, I can nini kidogo, ni kuchallenge kidogo. If she was to benefit, let me tell you, kama unataka kutembea wenye matajiri wao wanatumianga watoto kama kutengeneza pesa, basi angekuwa milionea, angekuwa anasukuma gari barabarani, sweetheart. Huyu mama alikuwa tu anateseka, anateseka tu.
She's confused. That's why she's confused.
Amekuwa akiteseka kwa maisha yake.
She's confused because
Sidhani wacha nikwambie hivyo. Unajua watu wanasemanga kutolea mtu sacrifice, mnafikiriaga ni kitu yenye wewe na ati unaenda kuishi ghetto na bado umetoa sacrifice. Ni wale watu wenye wanaishi kwa manyumba huko Marunda, Karen. Una but hii haina huyu tu ni just a sick, aki huyu ni just a sick child.
it's not that sacrifice that yeah.
Na the mother hata sijui kama yeye akili zake ziko ama zimepotea. Yaani yuongea vitu ni kama hata yeye mwenyewe neza muonea niseme like hata yeye ako na stress having a sick person in the house, a sick child, na si ugonjwa moja. Unajua cerebral palsy, that is one disease, right?
Yeah.
Cardiovascular hiyo tena ni tofauti. Anasikia ako mpaka na ni, hebu niangalie profile yake, ako na ugonjwa kama ine na hizo ugonjwa ine ziko separate from each other, umeelewa? So he has breathing issues.
Yeah.
Kumbuka ako na hiyo CP na akiwa na CP ako na convulsion. Sasa hebu imagine mtoto ana convulse na ako na shida ya roho, si roho hata inaweza simama huyo?
Katikati ya kuconvulse akishika leo.
Do you know that's why I say like that?
It's very serious, but sijui huyu mama namwona ako weak aki.
Do you know?
Hii vita ni mingi ya kupigana. Angekuwa amejisaidia, aseme tu kweli, aongee na watu, asaidiwe.
Unajua? Tiffy,
That child needs help.
Tiffy, Tiffy, do you know that's why I'm saying if you have spiritual eye, I have a cousin, yes, si tajiri, lakini alizaa mtoto mwenye ako na shida kama ya Mama Gift, but huyo mtoto alizaliwa akiwa na shimo hapa kwa matiti.
Yeah.
Sasa alizaliwa matiti moja iko sawa, ingine iko na shimo, unaona hadi heart vile iko on the left side. So wakatembeza the whole hospital in Kenya, wakamwambia wapeleke India, even they suggest a hospital, the best hospital in India. Wakafanya familia like sisi tukachanga pesa, tulikuwa at least tuko better, we can help our family. So tukajaribu tukajaribu, but wakaenda huko India, madaktari wakasema they have tried their best, but this disease, it cannot heal, but it's just need maintenance. Unajua cousin alikuwa ameachana na bwana yake, so kumbe hata sio kitu ya kwenda hospitali kutibiwa. The moment family tena walikuja wakakaa wakasema nao msichana wetu na mtoto, nataka hata kama ulikosana na bwana yako, enda kwa familia ya kina mtoto. Venye tu walienda wakasikizana, wakaongea the two parties, yaani kwa kina msichana na kwa kina mvulana, wakaelewana, wakakutana, the solution came out. So the baby now, as I speak, the baby is fine. The child now ako 14 years, but
Ba, lakini kama uko na shimo kwa roho, hiyo unafanyiwangwa surgery. Hiyo ni guys, aendi ona, sijui kama nyinyi hamuelewi.
alifanyiwa kila kitu.
Aendi, sidhani kama huyu mtoto alikuwa anaenda kutibiwa CP. Hapana, hiyo haitibiki. Hiyo ni ugonjwa yenye ataishi nayo. Ako na cardiovascular, sikiza, ako na cardiovascular diseases.
Ni kitu yenye mtu anaishi nayo.
Sasa nitakwambia nani ni medic pande juu aelezee watu mwelewe what a cardiovascular is. Na hiyo iko mostly to do with your chest, your heart, your chest, unaelewa? Hiyo ni sijui kama mnashika. Na nadhani hiyo ndo maybe amedanganywa, maybe surgery ama maybe whatever was supposed to be done turns out to be a minor surgery, si ndio? Si kitu kubwa.
Ngojeni niwaambie, nyinyi wa mnajua sasa, can I tell you something? Wajua kuna kitu pia hamtaki kuelewa hapo. Unajua kuna watu wenye ambao wa Kenya wako in conjunction with madaktari wa Kenya then madaktari wa India.
Yes. Wa India, yes.
Do you know, mimi nikipeleka mtu kama huyo sasa, yeah, nikipeleka mtu kama huyo nitakula pesa kwa wewe mwenye umechangiwa, na bado nitakula pesa kwa daktari wa Kenya. Sasa acha sasa niwaambie, na bado nitakula pesa kwa daktari wa India.
Yes.
Na sasa itakuwa ni kwamba si eti wanajali, kwa sababu mimi nitaenda niwaambie ni mchango huu, ni mchango wenye ambao unatoka kwa well wishers. Huu mchango unatoka Facebook, unatoka TikTok. So mimi nitaulizwa unataka pesa ngapi? Labda kila nikipeleka mgonjwa India maybe napatiwa 300,000, 300,000. Na ndio maana saizi watu wameanza kuandikiwa tu mabarua for the sake of kuandikiwa barua waende India wakafanya upasuaji. Na kwanza wamama wenye ambao they're vulnerable, hawajui watoto wao wanaenda tu kufunguliwa roho, na wezi jua hata huko pia umeenda kuibiwa kidney, because hiyo ni biashara.
Exactly.
Ndio nimekwambia hawa cartel wanafanya mabiashara. So unaweza kuta mwenye ambaye alimadvise kwenda India ni mtu kama mimi na nimelipwa ama pesa yangu ishaingia kwa account. Ule daktari mwenye ambaye alituandikia barua pia tunamlipa, mradi tu afanye nini, aende India.
Yeah.
Na huyo Mama Gift ndo amefanyika hivyo, naye Mama Gift akatiwa tamaa kwamba kuna pesa inaingia. So huo si ni wizi? Huo si
Aliambiwa bado wewe utapata pesa pia wewe kama aliconvinsiwa wewe kama mama mtoto kubali hii maneno.
yeah.
Na wewe sasa wewe mwenye ni broker, wewe una push lazima muende India. Na wewe broker unaanza kumwambia mimi niko na connections India, ninajua hospitali hata naweza kuunganisha na daktari saa hii. Wewe bora useme unasafiri lini nikubukie kitanda.
Hapo.
Sasa unaona, ndio maana that is why Karangu is in the middle of the picture. Yeah. There is the mother, there is the Karangu, there is India, the hospital.
Na unajua Karagu anajua hizo njia zote because si eti ni mara ya kwanza amepeleka mtu India. Yeye ndo anafanya hizo hesabu. So kwa nini mtu kama Chris anaongea na huyo Karagu kumwambia ende ukaniangalie huyo Mama Gift? Kumaanisha pia yeye mwenyewe anahusika na Karagu. Huyo ni mgonjwa wa nani?
He's in.
Ni mgonjwa wa nani? Wa Chris. Chris amekula pesa hapo. Naye Karagu ameenda kumkula pesa Facebook. Ni nini Kenya muoni hapo? Na ambapo huyu msichana angekaa hapa pa Kenya, mtoto angeweza kutibiwa hiyo yenye ambayo ugonjwa imeenda kutibiwa huko India.
Hapo hiyo ndio nilikuwa nataka kusema, unaweza kuta hata Kenyatta Hospital inaweza fanya hiyo minor surgery. Actually we have very big doctors in Kenya wenye wanashughulikia pediatrics. Wiko na mkubwa, kuna mkubwa hapa Nakuru, mkubwa anafanyia even newborns open heart surgery. Niambie ni nini hiyo huyu mama alikuwa amekimbilia India? What complication was there? Unaweza
Aliambiwa nao macartels, mabrokers. Hao mabrokers ndo walikuja wakamsugarcoat, wakamwambia usijali, pesa itapatikana na pesa itakuwa nyingi. Mwanzo mtoto akienda India ndo vizuri zaidi, pesa itaingia kuliko abaki hapa Kenya. Halo, ndo hivyo. So msijaribu kutupeleka hivi.
Wanaharibia Kenya. Ndio, alafu mi na feel ni kama sasa anti na feel tena ni kama sasa wamekosana, ndio sasa story imetoka juu unaona ni kama Chris sasa haelewani na Karagu na Chris tena haelewani na huyu nani mama mtoto, ni kama wote wamekorofishana, vitu haiendi venye walikuwa wamepanga labda.
Lakini Tifi, si rumors zinasema Karangu hakuwa ati alikuwa ameendea sijui kuna msanii mwingine wa Kikuyu anaitwa sijui Vega alikuwa na kansa pia, ndo maanake alikuwa ameenda huko India, of which wanaweza tumia hiyo kama tu hii ya kuwafunga macho, but yeye ako na shughuli zake na Mama Gift.
Ah.
Mama Gift, kitu ya kwanza atuambie,
Ndio maana ilikaa. Jiulize kwa nini wamekaa hizo siku zote bado hawakuwa wameenda India, mpaka watu walikuwa wanauliza kwani si Mama Gift alikuwa anafaa kuwa ashaenda, ni nini bado ana hang around? So labda ule labda alikuja akashikanisha mboka.
unaona Tifi,
Sasa ule Karagu hapo, mi naweza sema kama yeye ndio the middleman hapo, ameshikanisha customers wawili, mtoto huku na wa kansa, amepata makastoma wawili amewapeleka India. Yes, it's
Mama Gift
Unajua yeye
business for him.
hmm?
ndo anajua njia za huko za kuboronga.
Yeah.
Yeye kwani ni mara kwanza ameenda India na wagonjwa. Yaani yeye yajua, yuwakwambia kabisa daktari huyu ndo mzuri nini. So si yule daktari ni swaiba wake. Si bora wale pesa.
Na unakuta mtoto tu Kenya ameenda kufanyiwa tu, ameenda akatolewa damu, akapimwa, akadungwa dungwa sindano mbili.
Kwani daktari si binadamu tu kama sisi? Nani mwenye hataki pesa wakati wa Christmas?
Yeah.
Ati Karagu ache familia yake siku ya Christmas aende huko India kwenda kukaa na mgonjwa mwenye sio wake.
No wonder huyu mama,
Kwani huyo mgonjwa hana familia?
no wonder huyu sasa sikia auntie.
Ni nini kenye kinamfanya Karagu asibaki huku Kenya, huyo mwingine aende na familia yake aende akamwangalie huko? Kwani hamuoni hapo?
Ndio maana mama mtoto alienda akatuma picha ingine, ndio because nyinyi mlikuwa mnajua ni heart surgery, alafu ghafla binvu sio heart surgery. Sasa inabidi I stick to the story ya heart surgery, ikabidi amewatolea picha kwa Google ya heart surgery.
Ukiangalia huyo mama, ukimwangalia tu hivi tu.
Huyo mtoto hajafanyiwa nini? Watu wamesema if somebody angekuwa amefanyiwa heart surgery hata bado hangekuwa anaweza. Nilimwona akicheza cheza, hangekuwa anaweza kucheza cheza hivyo venye alikuwa anacheza cheza, no.
Na mshangaa ati at surgery mtoto alikuwa na smile, anaangalia ile hata hiyo. By the way, kuna mtu hapa anajiita Nancy. Nancy, imagine, ngoja nikwambie, wewe mwanamke umejua kila kitu kenye kinaendelea kwa mtandao. Unapigiwa simu na mtu mwenye ambaye alikuchangishia, unapigiwa simu na mtu mwenye ambaye anaeneza injili ya kuwa mtoto wako ni mgonjwa, lakini akikupigia simu, manake kama kungekuwa ni kuko laki, kuko kuzuri, kama kungekuwa hii kitu ni ya ukweli, Mama Gift angeshika simu immediately na angeonyesha watu ni nini kenye kilimzuia. Alikataa kushika simu because hakuko wazi, hakuko na ukweli, kuko na tashwishi.
Hata angekuwa anashukuru.
Ule mtoto wanamtesa. Karagu ndo mwenye ameenda akamwambia ule daktari best yake, huyu mtoto mchukueni, mumwekeni hizi machine, let's confuse these Kenyans, because mtoto wa watu niulizeni, imagine ule mtoto wako ICU, right? Ni nini kenye kilimchukua kikapelekwa, sijui alipelekwa kwa room gani, akaanza kutiwa machine.
Sikusikia ati si, ngoja nilikuwa nimesikia ati aliingia into coma ama zilikuwa vako.
Mimi nakwambia walimu tukiwa live hata kwa jana nani Nemsek akizoom wakati amekuja live, mtoto alikuwa pale kando, ati madaktari wamekuja wamesimama hapo wamemzingira mtoto, hata anaangalia vizuri, anacheka, you recover vizuri kidogo, mtoto amechukuliwa ameenda kumtia machine.
Ala.
Yani wanafanya mtoto kama experiment. Yani wale madaktari ni kama wako zile za huyu hata kaa muda mrefu. Unajua madaktari vile walivyo, huyu hata kama muda mrefu, kwa hivyo tunaweza mfanyia chochote ile kuficha white ndo wasiharibu majina kukitoka hata wao wenyewe hawataki kuharibu majina yao ya hospitali zao. So daktari ni nani? Si anatuma manasi, anamwambia nendeni mumfanyie hivi na hivi na hivi. It's just a matter of kama one hour, then mumtoe katika hizo mashine. Kwani madaktari si ni watu wenye ambao pia ni binadamu kama sisi jamani? Tuambianeni ule ukweli. Because kama ingekuwa hiyo kitu iko ni ukweli na uwazi, wakati Mama Gift alipopigiwa simu pale immediately na Chris, angeshika. Ni nini ya kukataa kama mtoto wako ICU? Ni nini? Cause anajua mtoto wako ICU number one. Number two, hata wamemrudisha ule mtoto pale, ile ni kipindi re. Mama Gift yeye anabebwa tu kimalenge. Ndio maana amechanganyikiwa hivyo. Lakini wa kucheza movie wako pale pale. Yeye anaambiwa fanya hivi because yes, she is desperate because anataka aone mtoto wake amepona. So ataambiwa peleka hivi, anaenda. Yeye hawezi kataa. Because saa hizi Mama Gift ameenda pale si kama peke yake, ameenda pale na watu wenye ambao wanamuongoza na ule mtoto wake, because akisema saa hizi sitaki na mtoto wangu, wache nijifanyie mwenyewe, anajua madaktari India hajui, anajua mtu yote pale hajui. So wale wenye ambao wanajua ndo wanamuongoza. Hata si ajabu ameambiwa na daktari, wewe Wakenya wamekasirika, tusiwe tukajulikana, hosi yako ikakuja ikaleta madiambo na madenges. Twende, kwani nyinyi hamkuona walianikwaga na NTV those time madaktari wa India walianikwa na NTV vile wanafanya kazi na madaktari wako Kenya, na makateli wamejaa chungu nzima. Makateli wamejaa bwana. Watu hawajali maisha ya watu. Watu wanajali mifuko yao. Wacheni niwaambie. Daktari kwanza anamwambia kabisa huyu sio kukaa, huyu sio huyu, huyu hata maliza hata 2 years. So wanamchezea tu kama experiment. Hiyo ndo maoni yangu. Hiyo ni maoni yangu. Sijui kwenu huku comment section mnasemaje na wao wenye mko hapa juu.
Najiongelesha. Auntie, huyu mama wakati alikuwa anachangiwa, alichangiwa nasikia ni 5 hours ama 6 hours, hakuwa anasema daktari anamsumbua.
Yes.
Lakini vile walishafanya mchango yote na ameshapata pesa, akipigiwa simu kutupatia accountability, yeye anasema sijui daktari ako hapa, sijui kwanza anaweka simu kwa mdomo ya mtoto, mtoto anakoroma koroma kidogo hivi. Kwa kweli Gift ni mgonjwa, huyo mtoto ni mgonjwa kabisa, hatuna shida na hiyo, tunaelewa hiyo sio mboka, lakini shida inakujia hapa kwa pesa. Kuna parties kadhaa, kuna watu, na mimi sioni kama hata ni watu wawili, kuna more than two people, three people ambao wana benefit na hii kitu, na wao ndio wanamcoach. Mama Gift alitoa wapi akili ya kugoogle picha akaweka mpaka anaandika ati hapo "open heart surgery done", na anatumia watu? Alitoa wapi akili ya kugoogle picha mtoto akiwa amefungwa mapipes na huyo wa sijui ni wa India, sijui ni wa wapi? Hiyo picha alikuwa ametumia Chris. Alitoa wapi hiyo akili? Mama Gift ukimwangalia hivi, alitoa wapi hiyo akili ya kutumia Chris hiyo picha? Hawa watu wako watu more than nika group ya watu, na hiyo ndio ana defend, hao watu ndio ana defend, na hiyo kitu ndio itamkula. Ajue tu mapema mapema. Imagine hata hawezi apologize aseme, "Oh, poleni basi, niligoogle hiyo picha nikatumia Chris, Chris pole." Hawezi, kumaanisha kuna kitu ingine ambayo inaendelea behind the scenes yenye sisi wenyewe hatujui.
Ule mtoto ana nini? Ndio maana atabidi atetee hao wengine. So itabidi, mimi kama saizi najua mtoto wangu kuna shida fulani, but nimekuja nimedanganywa Kenya kuna shida fulani. You understand? Hata ukiona hiyo historia ya mtoto mmesikia mmesema sijui cardio sijui nini. Kwani si ni daktari wa Kenya anaandika tu? Kwani ni watu wangapi hapo wamefanyiwa surgery za urongo? Maybe anaambiwa huyu akona ana kitu fulani na itwe za cosmetic surgery. Guys, si ni daktari tu ni kuandika, bora apate hela yake. Yakienda kikukuta huko mbele kwa umesaini mwenyewe. Hauwezi rudi kwa daktari ukamwambia ulinidanganya, ulifanya, ulienda ukakuja. Yeye mwenyewe yajua kabisa mtoto wake yuogua nini, lakini ile yenye mawe imeandikwa kwa karatasi sio hiyo. Sijui ni nini, kwa nini hamwezi kukubali? Na ndio maana hii kitu haiko clear. Kama ingekuwa clear, jamani, ule mama angepigiwa tu simu, hata angepiga angekuja ile 1 2 3 inalia tu, ah, Chris amepiga. Hello Chris, kunaendaje? Mbona tunaambiwa picha sijui nini nini? Ai, mtoto wangu hata huyu hapa, muoneni wa Kenya. Wa Kenya, asanteni kwa tungekuwa tumeshut our mouth. But now mtu amekuja asubuhi akisema eti oh, nili Google. Oh, so una Google kwa nini?
Ati hutaki mtoto wako.
Pesa ni ya Wakenya yenye ambayo imekufikisha hapo, mbona usikuwe muwazi? Wangapi wametumia pesa za Wakenya na wanakuwa wawazi? Ugonjwa ni kitu ya kuficha jamani? Surely. Tuambieni ukweli. Huyu mama mi nawaambia hata yeye mwenyewe pia alichanganywa. So ukiangalia ni msururu wa watu. Yeye hawezi kuja kaongea hivi because pia yeye mwenyewe yumo. Hata wewe utaenda ndani because umeitisha pesa kwa false pretense kuwa mtoto kuna kitu fulani. So itabidi aende na wale vile anaambia. Ehe, ndio maana amekuja akiwa mjeuri, anaambia usijali, pesa imeingia, shida hakuna. Wewe twende, wakitaka wakutibie mtoto wasikutibie, mradi pesa imeingia na umekula pesa yako, wewe tuende. Ndio maana hata hataki kujua, mkimwambia sijui ni nini. Ndio maana anawajibu venye anataka. Angekuwa na hizo pesa saizi angekuwa yualia machozi. Sahii haizi lia, akiangalia akaunti yake ina read pesa na ameambiwa ile pesa itatumika pale kwa ile ugonjwa yenye mtoto ako naye ni kidogo, si hata nyingi, bora tu daktari alipwe, huyo mwenye ako naye walipwe, yeye abaki na kabalance kake kenye ambacho ataenda kukula labda 2 years ama 1 year. That's it. Hakuna kitu kingine.
Chungu.
Hivyo ndo mtazamo wangu.
Imagine mama unatumia mtoto wako. Watu kwani watu utu uliisha ama kuliendaje? Watu siku hizi hawana.
Utu ulisha kitambo.
Unatumia mtoto wako kama mboka, kuongea tu ukweli. Of all people, na unaingiza watu wengine parties zingine kwa mtoto wako. Surely. Mimi hata vile watu wanasema sijui Karango, sijui MC Chris, sijui nini, hata huyu mama mwenyewe ni mjinga. Na hakuna kitu mbaya anti kama mtu akuwa na pesa. Mtu hajawahi shika 10,000 hivi anti, alafu apatiwe 1 million, hata anaweza kuwa wazimu. Like everything mtamwambia atafanya, kila kitu mkimwambia atafanya cause anaona pesa.
Ehe.
So to her 1 million na 2 million it's a so
Msikuwa naongea vizuri polepole. Ehe.
nimepigiwa. To her no, 1 million, 2 million, it's a lot of money. Sorry, I have to receive a call here. Kiasi tu.
Shika tu, shika tu, shika. Tom and Jerry una mic, namesake, Tifi, toeni maoni. Kuna mtu alisema tumpandishe, sijui kwa nini ameshuka.
Mi pahali ininiudhi ni pahali aliulizwa na watu na Boskani, huyu mtoto ni wako? Ndio. Huyu mtoto ni wako? Ndio. Huyu ni mtoto ni wako? Ndio. Na akionyeshwa hiyo picha ya the real person, the real mother of the child, anaenda bubu, ananyamaza, dakika kidogo anatuletea mtoto akisema baby is going to ICU. Tunaona akikimbizwa kimbizwa. Hapo ndiye anidanganya, angesema enyewe hiyo picha si ya mtoto wangu. Kama kweli alikuwa anataka kutoa kina MC Chris na hao wengine kwa shida, angesema huyo si mtoto wangu na aliyenipatia hii picha ni huyu, but hangeweza kwa sababu huyo mama si mtu waku hana hiyo akili, hana hiyo akili ya kuweka kitu kama hiyo, hana. Huyu ni mtu wa kusukumiwa, fanya hii, weka hii, fanya hii, tumia huyu, tumia huyu, tumia huyu. Na yule aliye walikuwa na yeye hospitalini, huyo Korino, aniulizwa kama hiyo picha aniona ni ya yule mtoto ako huko huko hospitali, anisema si yeye. So unaona sasa yeye mwenyewe ndiye akabaki ako kwa shida peke yake. Kwa hivyo yeye alikuwa anajua kenye anafanya, lakini utadanganya mpaka lini? Utasaidiwa na nani ukiwa unadanganya? Nani atakuja kukusaidia? Hata kama utalia kilio cha ni ukweli, tunaona mtoto ni mgonjwa, lakini tutasema pengine si ugonjwa ile serious hivyo. Watu waseme hatuchangi, hatuchangi, hatuchangi. Utabaki na nani? Na hao moderators wako, tafadhali angalia watu unaweka kama moderators, au si moderators, au ni adui zako, adui wakubwa. Mtu hawezi kuja kusema milioni 1 haiwezi nunua shamba na yet ye mwenyewe hawezi toa hiyo milioni. Unitolewa na Wakenya wakakupa, Ulitolewa hiyo milioni na Wakenya wakakupa, unafaa kusema asanti, nipate hiyo milioni. Lakini moderator zako wakuja kuambia watu haiwezi nunua shamba, hiyo pesa singebaki kwa wale wanitoa. Uweze kuja kuambia watu wako hivyo, au si watu. Na wewe Sir James, tafuta kazi, tafuta kazi, wacha kufuatana na wagonjwa umo umo kila mahali kwa wagonjwa uko. Kwa nini uko? Una kazi ingine? Ni hiyo tu. Hiyo ndio langu nasema.
Kwa Sir James niongezee. Guys, huyu Sir James pia mnafahamu, muangalie vizuri, manake ni kateli mwingine. Huyu Sir James kila mahali, wakati wa ule alikuwa anaitwa Sheila. Wakati wa Sheila, yeye ndo alikuwa anapigania michango ipatiwe nani? Ipatiwe ule mama anajiita Mama Nyako ambaye ni Brenda, ule wa Nakuru. Apparently saizi ako kwa nani? Ako kwa Mama Gift. Huyo naye ni kateli mwingine. Huyo ni kateli mwingine. Kwa hivyo mnafahamu, muangalie. Sir James akienda mkienda mkianza kuleta like debate, hii pesa inaendaje ama huyu mtoto ni wa nani ama nini, yeye ndo kierere cha Mwajuma na kizungu chake cha Google anaanza kusema hey, mbona msichangie mtoto, mbona msifanye nini? Jiulizeni kwa nini anakaaga siku zote katika hiyo kikundi ya watoto? Kwa nini wakati ako pale kwa wagonjwa, mbona hata siku moja tusimsikie Sir James hayuko kwa wagonjwa? Sir James, we want to see your face guys. Kama unamjua Sir James, tunaomba utuanikie, maana huyo ni mwingine kateli mkubwa sana wa hii TikTok. Hata unaweza kuta yeye ni one of the cartel mwenye ambaye anajuana na madaktari huku akipeleka hivi. Mnakumbukaga hata ule Sheila mwenye ambaye alipata ajali na babake, babake akaaga dunia. Huyo mtoto alipata tabu sana.
Alikuwa ndani.
Eh? Eh?
Kwanza alikuwa mnyako sana akimwambia hajafanya makosa, waoneshe, usiwapatie, usiongee sana.
So, yes,
Nakumbuka.
yes, yes. Na sahii hati yuko kwa Baby Gift. Huyo pia achunguzwe. Guys, mchunguzeni huyo mwanaume. Mchunguzeni vizuri. Ama unaweza kuta huyo ndo daktari fake, ama ni daktari mwenye ambaye yeye ndo anaandikanga hizo vitu. Chunguzeni vizuri, mchunguzeni. Nimewambia huyo Sir James. Sir James si mtu mwenye ambaye ako na nia safi. Sir James si mtu mwenye ambaye ni mkweli. Sir James si muwazi. Sir James ako fishy. Something is not right with him because wewe kila siku utapatikana kwa wagonjwa. Hata si siku moja tukupate Sir James uko mahali una discuss vitu zingine, lakini wewe peke yake ndo tunakupata kwa wagonjwa. You can't even feel ashamed of Abizere tena na mimi. You can't even feel ashamed of yourself. Eh? Thank you, Suzy. Thank you, thank you, beautiful smile. Guys, huyo pia tumchunguze. Thank you, Ebz. Eh? Mchunguzeni Sir James. Na mtasikia mgonjwa mwingine akitokezea. Kuna ule mwingine pia alikuwa anakula na shingo. Sir James ako ndani. Sir James yuko hapo, tutakuchangia, tutafanya. Atuonyeshe amechanga ngapi. Yeye ni kateli mwingine wa kukula big share katika hizo michango. Sir James asibaki nyuma kabisa, Sheila. Huyo mtu asibaki nyuma. Unaweza kuta Sir James Karagu na nani wanajua na Chris wanajuana, wanaketi meza moja wakila nyama. I swear.
Wanaweza kuwa wanafanya hii kazi yote ati kwa kujitolea kwa moyo na hakuna faida.
Ooh.
Wa
Chekesha.
Umezunguka Kenya mzima mpaka mwingine ndio mwingine amepanda mpaka ndege
Eight.
ati kwa sababu tu wameenda tu ati wamejitolea wanataka kumsaidia. Kwa Kenya ya saa hii tunajua mchezo wa town, wasitufanye sisi sio wajinga please.
We, mtu apande tifi utoke Kenya uende mpaka India, we hoteli,
Imagine mimi nitoke hapa nipande ndege sasa naenda India kufanya nini? Na shughuli zangu mimi mwenyewe.
uchukue hoteli, ujisacrifice.
Ati nimejitolea napeleka huyu patient. Kesho tena umejitolea napeleka patient mwingine. Oh, kwa hivyo mimi ni escort.
Kesho kutwa mtamuona Karagu ameelika because ni hizo mihuri zenye anataka zipigwe kwa passport zake zijae. Ile siku ataitisha visa kwenda Amerika, hivyo ndo ameenda. Kwa sababu msifikirie ati hoteli anajilipia, hoteli ajilipii, chakula ajilipii.
Ametoa, yani Karagu ametoka.
Hakuna kitu anajifanyia. Hizo hizo pesa za mgonjwa ndo anaenda kuslide nayo.
Pesa zao patients ndio zinalipa, ya pesa zao wagonjwa ndio zinalipa hizo vitu.
Ehe.
Ndio maana anajitolea amejitolea kabisa kwa moyo mkunjufu. Hata Chris, mpaka Chris jana akasahau Christmas. Hey.
Na kando na hivyo, by the way, nilisikia nani akicomplain Githaiga. Why was Chris muting Githaiga? Because Githaiga unajua ni mtu mwenye wao anaongea bila full stop, anaika kila kitu wazi.
Sasa unajua Githaiga anaokota information kutoka huko nyuma ya kina Karagu huko.
Why was Ehe. Tayari ilituonyesha kuwa hata MC Chris is not clean. MC Chris, guys, ni DJ.
He's not. Ndio maana walipigana vita jana mchana mzima juu ni kama hata yeye Chris alinotice. Ni ndio nimekwambia auntie, walianza wakiwa marafiki kwa deal, but pali mambo yamefika ni kama wamekosana. Wamekosana. Ndio maana Chris anashangaa huyu mama anafaa anitumie picha ya mtoto ya surgery. Huyu mama anatuma picha ingine. Mama akiulizwa maswali anasema sijui Karagu, sijui Karagu. Unaona? So they are not in good terms, all of them. I think the deal has gone wrong already. And now that is when Chris amerealize leo hapa hapana, amejitoa ndo akasema hey, mi wacha niende Christmas.
Chris mpaka ameacha kazi yake ya UMC. Jamani, muiteni Charity Chris.
Imagine.
Sasa si MC Chris, Charity Chris, because huyu mtu tulikuwa tunamjua kwa maharusi, akipigiwa za maharusi anauliza mnanipa pesa ngapi? 20,000. Haendi. Juu anajua akikalisha mapumpum pale, akiendelea kuchangia watu anatoka na kama 200,000 clean money. Kama ule mbaba mwenye ambaye ule mbaba paka kaoa akazalisha. Kuoa jamani ni jambo la heri, kupata mtoto ni baraka, lakini huyo mtu alituficha because aliona aibu, mnamjua mwenyewe, aliona aibu kwa sababu akisema ataambiwa zile pesa zenye aliokota wakati ule alikuwa akisifika akipata milion, mara ashapanda gari, ati mtu anachoma gari lake kadumdum kadudu arrrr, anaenda huko Kidhungu story, anaenda eti anapiga mahesabu, unaweza fikiri huko ndo kwa mpaka matairi ya gari alichora barabarani, yani anasema I'm going to Githungu story.
Mpaka anapanga pahali penye mtu atazikwa na sio kwao. Yaani mpaka yeye ndo anaamua mtu atazikwa wapi.
Hao nani wengine, lakini waliona watu wamewavamia, wakabidi wastick kwa job zenye walipata kupitia sympathy.
We, alikula alishashiba mpaka ametoa kitasta mbii.
Ah, ushajua Kiswahili.
Amenona. Sasa anakaa wale wa baba wa Kikuyu. High five. We, hebu endeni mkamwangalie.
We
Mimi nilimwangalia mpaka nikashtuka shanga. Kwani amekuwa wale wa baba wa kuenda nini? Zinaitwa nini zile one man guitar? Huko anakaa wa baba wa kuenda huko.
eti kidogo kidogo skandali nyingine imetokezea, jina lake liko ndani. Watu ni waizi. Na we want people like kina Mwiti, kina Githaiga, kina Boscan au wako ya views. Kwa sababu wacha niwaambie saizi mtaambiwa hivi, oh, mlinyimwa cut ndio maana mnaongea. It's not about kunyimwa cut. You don't work with those people. Wacha niwaambie, mkiacha hivi vitu iendelee, Wakenya watakuliwa hapa na tutafanya watu wakuwe matajiri tukiangalia. Don't allow that. Mkiona jambo lolote lile, usiogope kusema, ongea wazi, at least utasaidia Wakenya. Kama sio nanio Mwiti kwenda kwa ku air these views, tungejua wapenzi, tungejua. Hatuwezi read the same page pamoja. Na this time round Peter Kioi ameponea chupuchupu. Kulienda jamani, kwa sababu asikii vizuri, ndo maana hayuko katika hii saga.
Alitolewa kando, alikuwa amepanda pale. Yaani nakwambia watu walitolewa kando.
Walimainaziwa, maanake kati wakiangalia wakihesabu kati inakuwa nyingi, inakuwa kidogo, sorry.
Sasa unajua hao wataambiwa hawakukuwa ile siku pesa ilikuwa inachangwa na kulikuwa na komiti. Umesahau kulikuwa na komiti? Wakumbuka? Wakumbuka wale wenye walikuwa wanaenda kwa sijui hoteli gani wanapatana huko kina Priscilla kina nani, hiyo si ndio komiti? Na by the way hiyo komiti ilienda wapi ama walivunja komiti?
Walikosana. Oneni, wacheni niwaambie, huyu chali, kuna huyu chali alikuwa anajiita nani, ndo alikuja na huyu Mama Gift. Alipoona kina Kiragu ameingia, kina MC Chris alijitoa. Cause alikuwa hataki kuwa, cause huyu chali I think he was a straightforward guy. Like tukipata pesa tunakuja tunaanika ma statement, tunaweka kila kitu wazi. Ati saa hizi nanio MC, hata si MC, Charity Chris. Charity Chris Ati saizi ndo anaitisha statement. Mbona hukuuliza hizo statement kitambo? Swing mauzo exactly. Ule Swing I think ndo alikuwa mtu wa uwazi. So akiangalia hawa labda alikuwa anamwambia ah, usiweke kila kitu. Oh, sijui nini nini. Yeye akajiondoa mtu wa watu. Na ndio maana unaona he's nowhere to be seen katika hizi story. Unaona? Lakini kuna watu wenye ambao wako na tamaa. Ni watu walisema hii TikTok by the time imeisha tumejenga magorofa hivi, na hayo TikTok ikisha magorofa yenu yanaporomoka yote, up, mwanze tena. Ehe. Swing ni part of it pia. Usiniambie mwenzangu alipewa chake. Hebu nicheke mpenzi. Hey, alipewa pia chake. Na Swing ni mkabila gani?
Unajua auntie, sio nimekwambia kamati ilikuwa inaitwa Sisi kwa Sisi. Sijui mambo yamefanyikaje huko, wanakamati wote wamesepa.
Kama ni
Kikao kikavunjika, hata akikuvunjwa kikao kilivunjika. Kwanza especially ile siku ati mtoto alikuwa anapaswa kusafiri, alafu ati ikasemekana mtoto hakukuwa na ile nini the appropriate hiyo cylinder ya kwenda kusafiri kwenye ndege. Sijui kukasemekana inatakikana pesa ngapi. Hapo ndo maneno ilianzia. Juu walikuwa wamepanga safari safi, ikabidi sasa safari imepostpondiwa. The moment safari ilipostpondiwa, kikao kikasambaratika.
Lakini Tiffany, nikuulize, walompatia referral wa gani yao? Ni hospitali gani ilimpatia referral ndio kwenda India sasa
Ah, si mama tayari akikuja hapa si alikuwa anasema tayari mtoto anapaswa kwenda India.
Hawasemi, hawasemi,
Lakini guys, si hawa ndo walipanga safari ya India.
hawasemi hospitali.
Si sikiza, wakati mama aliulizwa, si mkisema mnaenda kwa Mama Gift.
Hawajasema hospitali.
Ndio, Nina tulia, wacha niwarudishe nyuma. Wakati mlikuwa mnasema mnafunga safari mnaenda kwa Mama Gift, mlikuwa mnaenda kwa Mama Gift kufanya nini?
Kumwangalia Gift? Ni mtoto watu wali
Kumwangalia Gift, kumfanyia mchango Gift, mchango wa kwenda hospitalini kutibiwa, ama mchango wa pesa ya matumizi ya nyumba?
Sasa hivi
Ni kama ni pesa ya matumizi ya nyumba, yaani watu walishikwa na huruma juu ya mtoto.
Ndio nataka turudi nyuma tuanze kujua.
Sasa ndio mambo
Unajua, you have to go back where it started to understand.
yeah.
Mlikuwa mnaenda, mlisema tunaenda sisi kama sisi TikToker, sisi sote tarehe fulani fulani tunaenda kwa Mama Gift. Mlikuwa mnaenda kwa Mama Gift kufanya nini?
Kumwangalia Gift, mambo mengine yalitokea huku nyuma nyuma, lakini
Imefikaje leo tuko India?
simboka ilivana kwani nawe.
Wacha nikwambie Tiffy, wacha nikwambie Tiffy, huyu mama Mafirimbi, huyu sijui mnamuita nani, huyu mama Mafirimbi amekuwa kwa hizi stori za kwenda India, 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 India. Tukianza na nani? Winnie alikuwa pale kwa mstari wa kwanza, kumbukeni hayo, alikuwa hapo kwa mstari wa kwanza. Tumekuja kwa Baby Gift, pia ako hapo kwanza, mpaka anakuambia tulienda mpaka airport wakaambiwa waezi enda, sijui hiyo oxygen sijui nini, tukarudishwa. Yeye mwenyewe ndiye anasema hayo, eh? Huyu mama na hao watu wa kwenda India wana nini, nia gani haswa? Kwa sababu ye mwenyewe ndio ikisemekana mtu anaenda India, mstari wa kwanza ni yeye, tukifuatia na nani? Mokorino. Hao ndo anakuanga mstari wa kwanza. Juzi si walikuwa anachangia mbaba mwingine ati ni mgonjwa nini, inaitwa ni kansa, na walikuwa wao ndo walikuwa hapo, hey, tumeni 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 fii! Tumeni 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 fii! Alikuwa hapo na sahii akiulizwa kitu, oh, mwache kuniekelea, oh, mwache kufanya hivi, oh, mwache kunifanyia hivi. Huyo mama Firimbi. Sasa niulize, ikifika pali ya nini, ndio unaona watu kama MC Chris wanaingizwa hapo ndani, kwa sababu hao ni ma MC, wataingizwa hapo ndani. Hata ninashangaa huyu MC Chris ni Christian ama ni Xtian, whatever, huyo anauliza kwani huyu mtoto alikuwa anaitwa nani? Na yeye ndo alikuwa mstari wa kwanza kule kwa jukwaa wakisema Baba Gift, huyu ni Baba Gift, huyu ni Mama Gift, hao ndo walikuwa huko juu. Hata ndio nakuja kuona hata yule pasta akikataa kwenda kule kwa kina Mama Gift, Anijua ni nini inaendelea, kwa sababu mbona anijitoa yule pasta? Anijitoa kwa nini? So hapa vitu ni vingi. Hawa watu wakuja waseme ukweli, wako wengi, si ati wako kidogo. Wakuje huyo nani akiwa mmoja wao, huyo mama Mafirimbi. Aya, huyo mwingine ni MC Chris, MC X ni Xtian ama ni Christian whatever, huyo na huyo sijui Mokorino, wakuje wote hapa waseme shida ya hawa watu ni nini. Jana niniona huyo Mokorino akilia akisema mumeniita mwizi, mumeniita mwizi, mpaka unashangaa. Wakati unipigiwa simu haukuongea, uninyamaza, na unajua kenye inaendelea, alafu unakuja kusema mumeniita mwizi ukilia. Unalilia nani? Hata bibi yako mwenyewe anikwambia wewe ni mwizi. Sasa tutaamini nani hapo?
Hapo umebonga mama. Wacheni niwaambie kitu. Niwaulize hawa mama, kwa nini wagonjwa hao wote huwa ni wa kufunguliwa mwili? Mshajiuliza hilo swali? Jamani wa Kikuyu mtanisamea, mimi mwenyewe naitwa Nyagudhi. Mimi pia babu yangu ni Mkikuyu, lakini mmetushinda tabia. Nyinyi ndio mmetushinda tabia ya wizi. Kwa hii TikTok Wakikuyu mna lead kwa wizi, kwa Facebook Wakikuyu mna lead kwa wizi. Ndio tunajua mnapenda mbesha, hatukatai, lakini kwa sababu gani this particular Kikuyus wana deal na wagonjwa kwenda India wenye ambao wanafunguliwa tena, mostly kids, si watu wazima, mostly watoto, most of them. Tukisema tukianza kuhesabu ni watu wangapi wamepeleka India, ni watoto most of them. Ule mtoto alipotoka ule wa mama Winnie alipokuja alifanyika nini? Alifariki, aliaga dunia. Mimi mwenyewe nilienda kwa mochari, I saw the kid alikuwa amepasuliwa. Guys, I will never forget that experience. Niliona na macho yangu. But then guys, I was in Nakuru, I saw it. Mwenye alishindwa kuingia ni Don. Mimi na Kinyanjui tuliingia tukaona ule mtoto alipasuliwa. Na Priscilla wa Imani aliacha nyumba yake akaenda kwa Winnie. Winnie anaishi kwa nyumba one, yani kitchen iko hapo. Me, I went to her place. Kitchen iko hapo, bedroom iko pale na sitting room iko hapa, na ni nyumba tudogo tudogo. But ule mama aliacha nyumba yake all the way akasafiri akaenda kukaa kupiga kambi kwa mama Winnie, kwa ule kwa si, kwa Winnie, mnakumbuka? Akaenda akafanya mchango. Mimi mwenyewe nilienda nikaona messages za Winnie because I was there. Hizo message niko nazo, nikitaka kuzianika nazianika na sichelewi. Akimwambia kabisa ampatie kati yake. Mimi nimekuja, nimekaa na wewe, nimeacha kazi zangu, nimeacha familia yangu, mimi nimekuja kukusaidia hapa, tuje tupeleke mtoto wapi? India. Unaona? So hii kitu guys si ya ukweli. Wameamua kuchukua watoto wenye ambao wako na conditions zenye ambazo hazieleweki. Hizi condition mnazielewa nyinyi wenyewe. Mnaona watu wanakuwa convince, wazazi wanaenda wanakuwa convince. Kwanza wanakuta watoto wazazi wenye wako na hivyo. Mbona nikuulize, mbona watu, kuna wazazi wengi sana watoto wao hapo wako na CP. Mbona hawa wamama na kina MC Chris hawa kina Mbija Fir, mbona hawaendi kufuata hawa mama waambie twendeni niwapelekee watoto wenu India? They only take naive women wenye wako so desperate, they don't have money. Unakuja unaconvinsiwa, unasikia kupanda ndege, unasikia wazimu, unasahau kama huyu mtoto wako anaenda kufanyiwa experiment huko. Wacheni niwaambie wapenzi, mkichunguza vizuri mtakuta hata wao watoto wakirudi hawananga kidney moja, na ndio maana hawatoboi, wanakaa 1 2 3, tunasikia maneno mengine yenye ambayo hatustahili kusikia. Adrian, thank you. Thank you so much. Tunasikia mimi unajua mimi nitasema wazi, mimi sitadanganya, nitasema ukweli. So unakuta hawa mama wanakuja wanadanganywa, oh, utapata pesa, tutakusaidia wewe, haja yako tu ni ukuje utu support.
Usisikize mtu mwingine, tusikize sisi. Sisi ndo tutakwambia vitu za kusema katika mtandao. And that's why Winnie alichanganyikiwa. Winnie bwanake anasema hivi because bwanake alikuwa kwa script. Ni Winnie ndo alikuwa kwa script. Naye Winnie hakuambia wale cartels kuwa ako na bwana. Because bwanake alikuwa ni yule mtu mwenye ambaye alikuwa akisafiri, mara anaenda Malaba, mara anaenda nini. So most of the time hayuko kwa nyumba. So bwana hakuwa na script. So bwana wakati anakuja mambo yamedhoka, bwana anaongea hivi, Winnie anaongea hivi. Na unaona nani alitaka kuongea? Winnie alikuwa anataka kuongea kumwanika huyo Mwafirimbi. Huyo Mwafirimbi Juno tulikutana naye kwa CID Nakuru. Do you know that? Huyo mama huyo wa Mafirimbi, after sisi tulipoenda kuchunguza, unajua yeye ndo alienda kumwambia Winnie, it's either ni kufunge wewe ama ufunge hawa wawili uwastue ndo watoke hapa Nakuru. Nyinyi mnajua hii story vile ilienda, lakini mnajua ama mjui? Sasa hivyo ndo nawaambia. Akaenda kaunga huko, maanake kulikuwa ni kubaya. Kwa wakati sisi tulikuwa tumeenda kuchunguza mambo ndo yalikuwa yanaenda kufunguka, yale tulienda kuyakuta huko yalikuwa hayaeleweki, na ndo tukaambiwa tuondoke Nakuru. Tukauliza tunaondoka Nakuru, kwani tulikuja Nakuru kwa mtu eh? Hiyo kitu imefanyika kwa TikTok, haijafanyika huku kwa polisi. So mkituambia tutoke Nakuru mnamaanisha nini? Nakwambia tukamkuta huyo mama alipoona tumekuja Nakuru, alipanda gari na yeye mbio akakuja Nakuru, na stop ya kwanza kwenda kusimama ni kwa police station. Na mimi nikamwambia nani huyu Don, haturudi Nairobi, twende kwa hiyo police station, tusiogope chochote. Hakuna mtu wakitaka tulazishe seli, lakini tuambie tunaenda kotini na wao. Tulipoambia hivyo ndo wakaanza sema, oh, yuajua tunafaa tuelewane, sijui tunaelewana nini? Hakuna kitu cha kuelewana hapo. Oh, mwacheni mama amepoteza mtoto, mwacheni akizika tutafuatilia hili swala. Mimi nilimwambia Don, hakuna swala lolote linafuatiliwa hapa. Hii ni cartel. So why is this particular woman and this particular man, they're so involved in watoto wenye ambao wanaenda kufunguliwa miili yao? Jiulizeni hilo swali. Msifikiri ati watu hapa wanafurahi wanini wako na humanity. You think people they have humanity? So long as they get money, they don't give a fuck. So long as si watu wa kwao. Wewe na udesperation wako, mtoto wako ndo atatumiwa kama experiment. Jemima, karibu na uchukue mic.
Habari za saizi.
Mzuri.
Asanti kwa kunikaribisha. Sasa mimi bado nina, unajua mimi kazi nafanya legally ni child protection, na hawa watu ukiona Karangu na huyu mama Mafirimbi ni watu wamejistrategize kwa government.
Yeah.
These people wamejistrategize kwa frontline ya serikali hii kuu.
Ndio. True.
Wanaenda wanaangalia watoto wenye ni wagonjwa. Kwanza it is illegal kuparade watoto wa watu kwa mtandao hapo bila kufuata due diligence ama due process za legal way. Wakiweza pata mtu anataka kusukumana na hao na kesi, they are in big shit, those two people. Alafu wanakuja wanagawana. Nimeona Swing alitoka tangu atoke Meru hajawahi rudi hapo, tangu atoke Embu. I think walikosana. These people, na sio kwa ubaya, they live a very lavish life. They don't have a job they are doing. Kumbe ni hizi makati. Nani hapo kwa Wamafirimbi na Karangu wako na kazi? Tuongeeni ati kazi, wanaamka asubuhi wanaenda. Wana thrive in kuparade watoto wa watu, vulnerable women with very sick children. Hapa within, mi nakaa within Rongai, we have children with CP wako kwa kitengo moja, na hakuna mtu anatumia watoto ku raise money. We just find the help that we can give them, tunawapelekea huko kwa caregivers wao. Ikifika mahali ya health issue, hapo tunakaanga like a community. Mtoto hawezi tokea hapa Rongai tuone anawekwa kwa ma TV huko ati anataka kupelekwa India. We all know CP is not curable. You just manage the situation. But all of a sudden TikTok imekuwa business na ni certain community. Mungu nisamee kwa kufanya sasa na tribal lines, lakini hivyo ndio wanafanya tuone. Hebu wewe Miss Mwakio enda hapo sahii na mtoto wetu akitaita tuweke hapo, tunataka usaidizi, tutapewa blackout. Lakini kama ni watu wa Western, wa Embu, hii Central, Mount Kenya, Cent East nini, tutapata hapa tukisukumwa washenzi sisi, eh? Mimi naona bado huyu mama hata kama anaongea rude, alikuwa ameambiwa hakuna mahali tutampeleka juu wale watu ni watu wanafanya na serikali. Yes, we have a very sick child and a naive woman.
who apparently ameshamea pembe. I've seen the morning vile alikuwa anaongelesha watu leo asubuhi. I got so mad. Lakini sasa tutafanyaje? Ameambiwa atuongeleshe vile anataka because apparently Karangu anajua president, Mafirimbi anajua president, ama kina Dennis Itumbi. They don't know. Ikifika kwa sheria, nobody is above the law. Nobody is above the law. Tukiamua ni kukimbizana na hao, tunaweza kimbizana nao, tusimamishe hii cartels because hii imekuwa too much. Sijui mnaona aje? If I am wrong niambieni, lakini mimi naona hapa kuna watu wanatumia pesa za watu na watoto wa watu. We ukishapata 5 million nipatie 30%. Tulikuwa tunaonanga hii ujinga na ile timu siku ya the late Chira. Kama tungekuwa werevu from that day tungesimamisha hii maneno, lakini si tuka apply sympathy, na tena huruma inazaa dhambi. Ndio hii sasa shida, huruma yetu imezaa dhambi, tunatukanwa huko na mwenye tumechangia. She is extremely rude, but mi nahurumia mtoto because as a mother mi nishaikuwa na mtoto akiwa hiyo hali, nilipata mapacha mmoja akaniacha, Mungu amrehemu, but it was a very sad moment. I know ni uchungu, labda mama ako na moment of sanity, but sio right. You don't have to be rude to people who helped you.
Ngoja niwaulize tu swali moja. Thank you so much, Jemima. Niwaulize tu swali moja. Katika hii TikTok, Chris peke yake ndio MC hapa. Katika hii TikTok. Katika hii TikTok ni Chris peke yake. Mbona wasiende kwa mtu kama nani? Wacha tusiseme Boscan because Boscan, thank you Wang. Boscan ni tuseme ni Mtanzania. Kuna kina Mwiti, kuna kina Githaiga. Mbona endage kwa Githaiga? Because pia Githaiga ni Msapere. Githaiga unajua ule ni mtu mwenye ambaye hananga siri. Githaiga ye mwenyewe anaongeaga hata yake mwenyewe anayasema. Mbona aendage kwa Githaiga? Because Githaiga yeye hananga siri, ataweka wazi. Exactly. Haya, mbona waendi kwa Mwiti? Mwiti ako na views. Mbona hawaendi kwa Mali Safi? Lakini ati kila kitu inastopia kwa MC Chris. Everything inastopia kwa MC Chris. Niwaulize katika hii TikTok hivi, mbona ni particular people wenye ambao wa MC Chris anachangia? Mbona MC Chris akuji kuchangia? Watu wengi sana katika TikTok wana shida. Tunaweza kaa hapa hivi, kuna mama ametoboka mdomo hivi hata hawezi kuongea, lakini MC Chris utamkuta hawezi kumchangia huyo mwanamke. Ni particular people. Tujiulize why? Eh?
Unaona auntie, MC Chris, hakuna mtu anaweza amka tu hivi aseme nimeenda kusaidia mtu fulani bila kujua kenye anapata hapo. So before mletewe hapa, my opinion is before tuletewe hapa, lazima kwanza wanakuanga wameongea na huko behind the tent, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, na mimi nitapata hii, nitapata hii. Sasa hivi Tiffy anasema ni kweli, labda walikuwa hivi tu wakiwa watatu, labda hapa katikati wakakosana tu, hii mavurugano labda ya pesa, ndio maanake tumekuja sasa kuona hii kenye kinaendelea. Hatungejua juu Karangu na MC Chris iweje saizi ndio wameanza kukua wako kando kando, na huyu mama ako saidia Karangu, hata hataki kumuona MC Chris, ili hali Chris ndiye alimsaidia wa kwanza, na platform ya Chris ndio ilitumika tukafanya mchango, unakumbuka? Sasa imefikaje ati unajua nilisikia asubuhi anaitwa Mama Gift na Chris anaitwa Mama Gift, Mama Gift, Mama Gift, amemute. Alafu akikuja kuongea wakati aliona kina Gigi wamemwambia ongea, analeta mtoto hapa karibu na simu ndio msikie kwa ati niko na mtoto hapa ndio siongei. That was rude. That was very rude. Alafu shida kubwa auntie, nimekwambia ni pesa. Saa zingine unakaanga na mtoto enyewe, Gift ni kadogo, lakini kuna wale watu who give up haraka. So akiona pahali kuna pesa, poverty ni kitu mbaya sana. Akiona pahali atapata pesa, vile mtamwambia ndivyo atafanya, vile hata mwambie afanye nini ndivyo atafanya. Kwa hivyo huyu mtoto kama alifanyiwa surgery, hii kitu imetokea about kidneys, tunafaa tukuje tuangalie kama huyu mtoto ako na, because mtoto ni very innocent, tuangalie kama mtoto ako na hiyo kidney Kwanza, na hiyo kitu inafaa watu wa call out because mambo mengi yanafanyika hapa na tujui, na it's a very group of people, group kubwa sana ya watu na wataki kuongea. Na Mama Gift amebeba msalaba, anasema msiwachambe, mimi mnichambe. Sasa yeye tutamfanyia, na ametuambia hata anaweza enda kazi. Mbona hakuenda kazi kabla hajatuletea? Mbona hataki tuone mtoto saa hizi? Ana Google picha huko anatuletea, ili hali mtoto ni wetu. Okay, kama hakuwa anataka mambo ya mtoto ijulikane online, hangetuletea, hangetuonyesha. Unaona hiyo kitu mimi si hata Chris huwa simblame sana. Yeye anakula anasema.